Hivi jamani, nani ana ndugu zake huko Sadralama? Sadralama, basi tuseme da. Jamani, watu wa da. Wo yeyai. Wo, ukampigia tu. Kwanza mkiwa mnawasiliana sasa, mko tu mikoani, yeye yuko da, wewe uko mkoani. Tasikia tu, "Halo. Yaani mwanangu nimekumisikishenzi yani, nimekumisikishenzi. Wewe ukija da niambie, ukija da niambie, mimi nakucheki tu, yani nakuzungusha sehemu zote na nini yani. Poa poa mwanangu." Fika Dar es Salaam, fika Sadralama, kwanza tu ukianza kuona zile mataa pale, anaanza kukuuliza, "Eh, umefika Kimara? Mbezi Mwisho, ukifika Mbezi Mwisho niambie, mimi nakufuata hapo Ubungo." Kanga Ubungo. Mtu hapatikani. Kipiga tu dada mwenye kelele sia subscriber, subscriber you are calling. Mtu hapatikani. Utalala, utafanya shughuli zako. Kumbe hata mtu ulikuwa unamtafuta umpe maisha. Watu wa mikoani tunawajuaga, watu wa salama tunajipangaga na hela zetu. Kwa hiyo tunataka labda mtu tupe maisha, tuoneshe njia, maana kule nako barabara ni nyingi. Sasa unakaa unakaa, unakuja tena unampata baada ya siku 2 unampigia. Maanake si unajua watu wa mikoani hawakai, unampigia sasa, unaanza kumwambia, "Mbona sikukuona tena jamaa wangu?" Asikia, "Oh mwanangu bwana, yaani niko Bagamoyo, niko Bagamoyo mwanangu." Unamwambia, "Jamani, lakini nilikutafuta, niko Bagamoyo." Alafu sasa anataka kukupooza sasa, kitaka kukupooza sasa. "Kwani mwanangu unaondoka lini? Unaondoka lini mwanangu?" Namwambia mimi naondoka kesho kutwa Jumatatu. "Oh, aisee mwanangu, afu mimi ndo naondoka Bagamoyo narudi Jumanne hapo mjini yani. Basi na mapoa poa mwanangu, nikija Arusha mimi nitakutafuta, nikija huko Arusha. Eh, ah, ndio Arusha na Morogoro. Kila Morogoro mimi nitakutafuta." Salama ya watu. Eh,